Mwanaume yoyote duniani. So tuambie kuna vitu gani wewe unafanya fanya labda uwafunze wanawake wenzako kwa namna moja ama nyingine.
Hayo sasa unasema wewe.
Wanazungumza, tunaona Wema.
Wewe unasemaje?
Haya, kwani nyie mnaonaje?
Si tuko nao, si tuko nao.
Kama nilivyosema hapo mwanzoni kwamba Wema pamoja kwamba ni TZ Sweetheart, ni mrembo, ameshapata ustani wa kila aina, umeelewa? Lakini tumeona jinsi gani ambavyo mahusiano yake anavyo treat tofauti na wanawake wengine, pengine mimi star ukizingua nenda, lakini kama unavyosema Roja hapo kwamba mahusiano ya Wema amekuwa mtu fulani kujishusha, mtu fulani yuko humble, anapenda sana. Hii weakness kweli uko nayo ya kupenda sana,
Siwezi kusema kwamba ni weakness. Hii naweza kusema ni strength. Ni strength.
Moja ya strength yako.
Ni, yani hii ni sio udhaifu.
Sio udhaifu eh?
matokeo yake huwa ni mabaya sana Wema.
Yaani kupenda sana unaita weakness. Ni kitu kizuri hicho, inabidi kiembracewe. Wewe unasema unakiita weakness na wakati ni kitu ambacho kinatakiwa kuwa ni strength.
Tunashuhudia Wema ukiwa unaumizwa sana na watu wanakuonea huruma kwamba unapenda sana, mtu anaenda mjini lakini mwisho wa siku anakuja kuku let down, unaanza kuumia. Sometimes wanageuka tena wanaanza kukuponda.
Ni maisha, ni kitu cha kawaida. Lazima ukikabili kama binadamu, si ndio? Lakini mimi napendaga ku live my truth. Yaani mimi nikiwa niko na mtu napenda ku live naye my truth, sipendi ku live pretense. Na mimi napenda sana, ila pia nikichukia nachukia sana. Kwa hiyo yes, kwa hiyo mimi nikiwa niko na mtu kwenye mapenzi siwezi kumpretendia kwamba eti na I will give you my love, kwa sababu mimi kupenda nusu nusu siwezagi. Ni kitu ambacho Mwenyezi Mungu hajanijalia.
Sawa, umesema ukipenda unapenda sana, ukichukia unachukia sana.
Ndio.
Hivi ulishawahi ku break up na mtu ikafika stage ikawa yani mbaya mbaya, yani hamsalimiani, vita, yani vita ya mioyo mpaka ya live live?
Ndio. Ndio.
Hali nayo nataka kujua nani?
Sasa hivi nani?
Nani utakuwa unataka wewe?
Mimi nimemwona Hamisa yuko hapo, of course.
Ndio.
Amejibu eh?
Yes, yes.
Amejibu eh? Hamisa yuko hapa. Na mmoja wa watu ambao wanazungumzwaga sana mpaka ilitengenezwa mpaka mitandaoni.
Ndio. Ndio.
Wema na Hamisa, si watu wakapeleka kwenye mambo ya followers, si nini.
Hatuna. Yani mimi yes, ni vitu ambavyo kwanza waga navipokea.
Uliona ile lakini ile ulipokeaje?
Mimi mambo ambayo waga yanawekwa kwenye mitandao sana waga siyatilii maanani. Mimi like I said, I live my truth.
Okay.
Sasa kama I live my truth, that means kwamba the truth is everything that matters.
Yeah.
Yani if it's not the truth, basi it doesn't matter to me.
Yeah.
Kwa hiyo vitu ambavyo vinaongelewa kwenye mitandao, mimi vikiwa vina ukweli ndo vina matter. Lakini kama havina ukweli haviwezi kumatter.
Lakini sio kutokea mgogoro na Hamisa.
Lakini hatujawahi kugombana. Mimi Hamisa is forever my baby. Yani ni always, yani tokea hajaanza kujulikana tunajuana. Imetokea ya kutokea hizi controversies za hapa na pale, of course imetokea, lakini kibinadamu mi waga na I am a person who lets bygones be bygones. Kwa hiyo waga sipendagi sana kusema kwamba eti ni cling ni hold on kwa grudges. Mimi sinaga nongwa. So if ikitokea kwamba tumegombana na tukakaa sawa, yani tunakaa sawa kama hatujawahi kugombana.
Okay, labda niulize hili kwa experience yako, sijui utalijibu vipi. Kila mtu kwenye mahusiano na aina ya mwanaume ambaye anataka kutoka naye, si ndio? Kutokana na level ambayo anajiweka na kila kitu. Mtu akimwangalia Wema TZ Sweetheart, umeelewa, ni mtu mkubwa. Lakini pia Wema tukiangalia watu ambao kwa historia fupi, watu ambao wamedate nao, sio kwamba watu wenye majina kusema kwamba Wema kafuata jina. Zaidi zaidi wewe unakuta umewazidi kila kitu. Sawa. Pengine Wema hapendi kudate na watu ambao wamemzidi vitu vingi kwenye maisha yake kwa kufeel insecure.
Hapana. Mimi I fall in love where my heart lies. When my heart lies hapo nikisema kwamba okay, I think we can do this thing called love. If it's okay, yani waga siangalii nini. Yani kwamba mbona nimekuwa nikiwa kwenye mahusiano na watu ambao pengine wamesema wamenizidi au nimewazidi. Mbona nimekuwa na watu kwenye mahusiano na watu wengine ambao maybe wamenizidi hata kipato, hata kufahamika, hata yani hivyo. Lakini yani mimi nasemaga kwamba love doesn't ask why. Mimi kwangu mimi love waga haiulizi kwa nini. If it happens, ime happen. Usimuulize mtu kwenye mapenzi ukamuuliza kwani unampenda mtu fulani. Yaani mapenzi yakitokea yametokea, na yakitokea ya embrace, kwa sababu you never know, labda huyo ndo soulmate wako. Kwa hiyo as for me, mimi I take love very seriously. Yaani nachukulia mapenzi kama kitu ambacho kiko very serious, sikichukulii ovyo ovyo, sikichukulii lightly. Nakichukulia kitu ambacho kiko serious na ndio kinacho run dunia actually.
Sawa.
So yeah.
Sawa Wema.
Kwa experience yako hiyo hiyo uliyosema hapo, kwa hao watu ambao unakuta wamekuzidi kila kitu, unajua ujasiri wa kwenda kumfuata Wema, kumapproach sio masiara ali, umeelewa? Tunajaribu kuwaza Whozu walianzaje na wengine walianzaje wakati wako chini. Kuna mtu ushakuwa naye kwenye mahusiano akaja akakwambia labda mmeshakuwa kwenye mahusiano kwamba da, ila kiuhalisia nilikuwa napata hofu sana kukufuata wewe, na experience ya huyo mtu pengine labda kama Whozu tuseme siku ya kwanza na kucheki, how was it?
Mwanzo mlikuwa wapi? Ilikuwa wapi?
Tulikuwa Dodoma.
Kwenye event yo?
Tulikuwa Dodoma. Mi tulikuwa tumeenda kwa ajili ya kazi na yeye alikuwa tu amefika. I think alikuwa tu yuko kwa ajili ya issues zake mwenyewe. And he was my friend.
Okay.
He was just my friend.
Haukuhisi kwamba ni utani kwa sababu ya komedi zake Whozu pia?
Lakini yani nikaa tu namwambia kwamba bwana, hebu acha mambo hayo. Acha, nikaa namwambia usije ukafanya tukaharibu urafiki wetu. Kwa hiyo hicho ndo nilikuwa na wasiwasi.
Alikuwa kama anatania au nini?
No, he was actually very serious. He was serious. Akawa ananiambia kwamba unajua mimi I really like you. I really like, I want to be more than friends. Nikamwambia tutaharibu urafiki wetu. Kwa hiyo tusije tukafanya kitu kama hicho. Mimi nataka nikukeep kama rafiki for as long as possible. Kwa hiyo for almost 2 years tumekuwa tu ni marafiki. Yeah.
Kwa mambo amehaso, kumbe sio juzi tu, eh?
Tumekuwa tu ni marafiki, yani as in tumekuwa marafiki, tumekuwa tuki sometimes namshauri kwenye mambo yake ya mapenzi, ya relationship.
Hadi mapenzi?
Of course, yeah.
Okay, wewe umesema hapo 2 years anaku 2 years hapo, 2 years Whozu
Ulishawahi kumshauri nini?
Yeah.
anaku approach.
So, yani no, alini approach, it was 2019.
2 years. Sawa. By that time alikuwa na
Na tunda, alikuwa na tunda.
2009.
alikuwa kwenye mahusiano. Haikukupa doubt
Kwa sababu mimi na Whozu tumeanza kudate kabisa kabisa, it was last year 2022. Tumeanza kudate mwezi wa 4 huu kama huu. Kwa hiyo mwezi huu tunafikisha mwaka.
ugumu wako uliofanya mpaka umpe hii kipindi fulani mpaka mkaja kudeti mwaka jana ni kwa sababu ya mahusiano yake ya nyuma, alikuwa na yeye nisije nikaonekana nimemuingilia mdogo wangu bure. Jamani Wema.
Ndio kweli. Mambo ni mengi.
Na yani mlikuwa mnataka nini kujua? Nyie mlikuwa mnataka kujua nini? Hiyo ni kubwa.
Tulikuwa tunataka kujua kwamba ulikuwa hutaki kuharibu mahusiano ya Mo.
No, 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 no. Yani
Kwele kuku with Wema Sepetu, mambo alikuwa tayari bana.
Ala.
pale mambo hata alikuwa
Ala la la alikuwa si miaka miwili tayari.
Sasa alikuwa ameshaanza kuapproach.
of course, yani sasa si kwa sababu of course mwanaume ana
Ashakutupa.
Na nini?
wanaume wenyewe mna tendency ya kutaka yani mnapendaga kumwanza mtu kama vile mnamtest. Mnakuwa hamui serious lakini kama vile mko serious.
Ndio bwana.
Hamui serious kama vile mko serious. So I wasn't ready. And of course he was having his problems. Kama